Katika ukienda mathalan jamia, unakhiarishwa uweze kuingia katika mchepuo gani. Una khiari kuingia katika tafsiri na hadithi. Mfano Ummul Qura tuna kismu ya adawa. Katika dawa kuna michepuo mingi, unaweza ukaingia katika thakafa, ukaingia katika tafsiri na hadithi, ukaingia katika vitu vingi vingi, au upande wa lugha, upande wa nini. Kwa binafsi nimeingia kwenye hadithi na tafsiri, nitakhasas katika masala ya hadithi na tafsiri. Sasa katika miongoni mwa masala ya hadithi na tafsir kuna vitu ambavyo tunaita turuku takhrij, ambavyo au turuku bahthi. Mwanafunzi vipi atafanya bahthi? Ni jambo ambalo ukiangalia katika miji yetu hii ni gumu sana mwanafunzi kujua. Yaani haraka haraka sasa nikuchukue nikuingize kwenye vitabu vimejaa ghorofa yote, bana nifanyie bahthi katika masala fulani. Ni ngumu sana kwa mwanafunzi kuweza kujua. Atashika kitabu kile ambacho anakifahamu yeye, lakini kuna njia ambazo zile njia za mwanafunzi kuweza kummakinisha aweze kufanya bahthi. Kitu cha kwanza mwanafunzi anatakiwa aweze kufahamu kitabu. Mathalan nikwambia fanya takhriji ya hadithi fulani katika masail ya rijali mathalan, au fuatilia hii hadithi ni sahihi au sio sahihi. Kitu cha kwanza lazima mwanafunzi kama mwanafunzi aweze kuwa na baadhi ya vitabu ambavyo vinahusiana na masala ya ruwat na masala ya sanad na vitu vingine. Katika vitabu mathalan Al-Imam al-Bukhari ana kitabu at-Tarikh, Vile vile Al-Imam Ibn Hajar ana kitabu Tahdhib. Kwa hiyo mwanafunzi anavyoanza mathalan unamwambia afanye takhrij ya hadithi fulani, mathalan an Musa an kadha an kadha. Kitu cha kwanza aweze kuangalia jina la mpokezi wa hadithi, huyu ni nani? Akishajua jina la mpokezi wa hadithi, kwa hiyo anaenda kwenye kitabu mathalan hicho kitabu ambacho nimetaja cha Tahdhib, au unaweza Tahdhib, au ukaenda Atadhkira au vitabu vingine vingine. Kwa hiyo ukaangalia lile jina mathalan Qaf, imeanzia Qatada, unaangalia Qaf, ukachukua Qaf ukaingia nayo kwenye kile kitabu, kuna Qaf huyo hapo. Kwa hiyo utakuta Qatada jina lake kadha, jina lake kadha, amekufa kadha. Kwa hiyo kisha mjua jina lake na mpaka mwaka wa kufa, na huyu mwishoni pale chini Ibn Hajar atakwambia thiqatun thabtun. Kwa hiyo unaandika pembeni, mfano Qatada ni thiqatun thabtun. Unaenda tena unaangalia tena baada ya Qatada mkuja ni Suleiman au al-Imam kadha. Kwa hiyo unamchukua vile vile shini, imeanzia herufi ya kwanza shini. Unaingia kwenye kitabu unatafuta shini iko wapi? Hii hapa. Unatafuta shini, Shaiba, al-Imam Shaiba iko wapi Shaiba? Utakuta huyu hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku ile hadithi utafuatilia moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Kama ni dhaifu utamfikia mmoja wao, yule mmoja wao chini utaambia hadha rawi dhaifu. Kwa utajua hii hadithi ni dhaifu, ameidhoofisha Ibn Hajar kutokana na mtu fulani bini fulani ni dhaifu kama alivyotaja katika kitabu kadhaa. Kwa hiyo hii ni njia ya takhrij, kuweza kujua hadithi mbovu au sio mbovu. Unafanyaje? Basi lazima kitu cha kwanza uwe na vile vitabu, mfano Imam Bukhari ya Tarikh, kitabu kizuri, au At-Tahdhib, au Tahdhibu Tahdhib vile vile, au vitabu vingine vingine ambavyo vimekuja upande wa takhrij. Lakini pia upande wa bahthi, mwanafunzi akitaka kufanya uchambuzi baadhi ya masala fulani, nataka kufanya uchambuzi masala ya hadithi au uchambuzi wa masala ya kifikhi. Kitu cha kwanza, kuna baadhi ya fikhi zimegawanyika. Kuna fiqh muqaran, yani wanataka kujua kauli hii hapa ni hawa wamesema, mathalan katika masala ya kutikisa kidole, jambo hili kauli liko vipi? Kwa hiyo kuna vitabu ambavyo moja kwa moja vimekuja hivyo. Mathalan Mughni ibn Qudama, Mughni ibn Qudama amekuja kwa utaratibu huo, kakuletea wanachuoni ambao wanazungumza kauli hii, wanachuoni ambao wanazungumza kauli hii. Baada ya kauli hii sasa ameleta kauli. Vipi sasa pale wewe kama wewe yeye amemili upande gani? Kwa hiyo inawezekana ukaja ukazungumza masala hapa ndani, ukazungumza kwa upambanuzi mkubwa sana, mathalan katika hayo masala ya kifiqhi, kwamba jambo hili wanawachuoni wamezungumza upande wa kutikisa kidole kwa kauli hizi, lakini wengine wamezungumza kauli hizi. Kauli yenye nguvu kwa Imamu Ibn Qudama katika Al-Mughni kule amezungumza kauli hii.
Kwa hiyo unakuta ukikaa na mwanafunzi ukimwelekeza jambo anakuwa na shiba. Kwa nini? Kwa sababu amesoma fiqhu al-muqaran. Fiqhu al-muqaran ni ile ambayo inakuletea kauli zote. Kama kuna kauli sita anakuletea zote. Na pia kuna vitabu ambavyo vyenyewe pia vinadili na fiqhu al-muqaran peke yake. Kwa hiyo ni mwanafunzi vile vile anayesoma sala kifiqhi inabidi asome fiqhu al-muqarana, aweze kufahamu zile hoja kwamba hawa wanaokataza hivi, mathalan kufunga mkono hapa, waliosema wanasema hivi, wanasema hivi, na kuna vitabu vyake pia. Hata kwenye tafsiri pia, tafsiri ziko hivyo. Katika tafsiri la mathalan, katika tafsiri Adwaul Bayan ya al-Imam Shinqiti, katika kitabu ambacho au tafsiri ambayo imekuja kwa utaratibu huo, kana kama mukaran pia utakuta kauli mule, utakuta kuna ikhtilafu za wanachuoni mule, utakuta hadithi mule ndani, utakuta kauli. Kwa hiyo amekujazia mule kila kitu, kila kitu. Lakini wanafunzi wengi pia tunapenda tafsiri ya al-Imam Ibn Kathir. Al-Imam Ibn Kathir kwa tafsiri yake ni nzuri, lakini haijapambanua zaidi. Ndio maana tafsiri ya kwanza utakuta tafsiri ya Imam Qurtubi kule, au kuna Imam Tabari kule, utakuta wamekuletea huu utaratibu wa mukaran, wanakarin masala, wanakuletea kauli hii, kauli hii, kauli. Kwa hiyo unapokuja kumshereheshea mwanafunzi au kumfundisha mwanafunzi aya 5, wiki nzima mtaenda. Kwa nini? Atakuchambulia hivi, atakuchambulia hivi, atakuchambulia hivi. Sasa wengi wetu unaweza ukachukua labda tafsiri ya hizi mukhtasarat. Kuchukua tafsiri ya Nasr Saidi, anakutafsiria tu ile aya na kuletea jumla ijmalia, tafsiri ijmalia. Tafsiri nyingi ambazo wengi tunatumia hizo tafsiri ijmalia, lakini kwa mwanafunzi ambaye unatafuta elimu kama hivi, basi jitahidi uweze kuwa na tafsiri mukaran. Kwa uchache basi uwe na Ibn Kathir. Kama nguvu iko kidogo, basi sio mbaya ukawa na Qurtubi pia, sio mbaya ukawa na Tabari. Nzuri zaidi Adwaul Bayan li-Imam Shinqiti, ukawa nayo pia ni bora zaidi. Ukawa kuna hadithi mule, kuna kauli za wanachuoni mule, kauli za masahaba pia, na kauli ikawa inakusaidia zaidi. Ukileta aya unaichambua kama ilivyo. Pia ukaja katika masala ya kifiki pia, ukawa na Mungu nyumbani kwako, ukawa unaangalia masala mle ndani wamepita vipi wanawachuoni. Kwa hiyo kuanzia kwenye tafsiri, ukija kwenye fiki pia, na hata baadhi ya masaili mengine, unakuta mwanafunzi sasa unakuwa una ile malaka kawia, unakuwa una uwezo zaidi kupambanua masala kuliko ile unasoma tofiki kwa mtizamo mmoja kwamba shehe amesema hivi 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 mpaka hapa. Kuna baadhi ya wanachuoni wengine wanasema hivi, lakini wengine, kwa nini wewe mwenyewe usiende? Kwa hiyo kuna utaratibu ambao au kuna vitabu ambao vipo maalum ambao vinamjenga mwanafunzi sasa hawe ana uwezo kuingia maktaba na kuweza kufanya bahthi ya vitu. Asili ya bahthi, yani asili ya bahthi inabidi kitabu kikutume chenyewe. Yaani unaweza kukuta mtu amekaa kwenye meza kama hii, akafungua vitabu sita vyote, amfungua hiki, amfungua hiki, amfungua hiki, amfungua hiki, anaanza kusoma kimoja kimoja, anasoma hiki, anasoma hiki. Asili ya bahthi ndio iko hivyo. Yaani hiki kinakutuma kitabu fulani, kaangalie, kwa unachukua na kileta hapa. Hiki kinakutuma kitabu fulani, kitabu fulani, kitabu fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku utaleta, kabla kufanya bahthi yako, una vitabu pale 8. Kwa hiyo utaandika masala wewe usema huyo sasa, unakuta mtu anakuja kuzungumza kwenye muhadhara, anaongea amesema Imam Qurtubi kadha, amesema al-Imam Ibn Kathir kadha, lakini vile vile imekuja kwenye tafsiri Adwaul Bayan li Shinqiti kadha. Sema vitabu vingi amesoma somaje, lakini ametumia fiqh al-muqaran au ametumia tafsir al-muqaran, yani kitabu kimemtuma chenyewe, bwana, masala haya nimeyachukua sehemu fulani. Masomo haya 99% huku kwetu ukanda wetu unakuta bado hajatiliwa umuhimu hivyo, au yawezekana yakawa yametiliwa umuhimu lakini kwa mashehe wenyewe, lakini kwa wanafunzi unakuta vitabu hivi mara nyingi sana vinakuwa sio vyenye kufundishwa zaidi. Yani kitabu ambacho au maelekezo ambayo mwanafunzi anapewa awe na uwezo kuingia maktaba mwenyewe. Kuta mwanafunzi umekaa naye darasa labda miaka miwili mitatu, lakini ndani una vitabu vingi, mwambie bwana, nenda mle ndani kanifanyie bahthi ya kitu fulani, afu niletee hapo. Inawezekana kaingia mwaka ngae malembo ya vitabu, kitabu kizuri eh? Na wanasema pia kuna zile irshadati za bahthi. Unavyoingia maktaba lazima uwe na kitu chako maalum. Kwa kawaida kitabu kinavutia kama ni msomaji. Unaweza ukatafuta masala ya mathalan masala ya mwezi. Ukaingia kwenye kitabu ukakuta masala fulani kakuvutia, ukaanza kusoma, sasa nimependa hii. Kwa hapo unapoteza umri wako. Wewe sio msomaji. Kwa hiyo utaandika, utaondoka. Kesho umekuja tena masala ya mwezi yalishia wapi yale? Ngoja nianze leo. Umechukua kitabu hiki umefunua funua, umekuta namna sio ya kijana kubadilika.
Umekaa pale wewe hapo unapoteza umri wako, bora ukakaa nyumbani huko au ukapumzika nyumbani kwako. Lazima uwe na kitu chako maalum, umeingia nacho maktaba, umeandaa kashukuru kama daftari kama hili kwa ajili ya kuandikia. Kwa hiyo itakusaidia zaidi na kukupatia uwezo kwa mwanafunzi kuweza kufanya bahth na kuweza kuingia maktaba, kuweza kujua kitabu gani uanze nacho. Na vitabu vipo, bahati nzuri vitabu vipo ambavyo vinakuelekeza masuala yote ambayo tumezungumza, anzia hapa, anzia hapa, mwanafunzi aingie maktaba. Hii itatusaidia kuweza kujenga uwezo kwa wanafunzi na hata kwa mwanafunzi kujitegemea masala nini ya kufuatia masala ya kielimu. Kwa hiyo haya ndio ambayo kidogo nilipendelea niweze kuyagusia upande wa kipindi hiki, na kama kuna swali lolote mtu anaweza kauliza inshallah. Naam.
Ulianza mwanzo kuelezea kuwa labda shin Imamu Shankiti kama hivyo, alafu kaf, hapo sijaelewa hapo pa mwanzo.
Yani mathalan nimeanza kuzungumzia masala ya takhrij ahadith. Unataka kui hadithi mtu ameitaja. Sasa hadithi ile unataka ifuatilie, hadithi ni sahihi au si sahihi. Unachokifanya kwamba baada ya kufahamu ile sanad kwamba hadithi hii qala hadathana fulani an fulani an fulani an fulani, kila yule rawi ambaye ametajwa pale, mathalan qala hadathana Qatada, chukua neno Qatada limeanza na herufi gani? Limeanza na kaf, sio? Nenda kwenye mathalan kwenye Tahdhib, nenda kwenye Imam Bukhari na tarikh pale, nenda. Ukisharejea kule sasa kwenye vile vitabu, wao watakuwekea pale kaf, watakuwa kuanzia alif, alif, ba, ta. Kwa hiyo unamwangalia yule mpokezi wa hadithi kule, jina lake jina gani? Kwa hiyo kama jina lake ni Abubakar, unavyoingia kwenye kile kitabu unaenda kwenye alif, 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 kurasa namba 500, alif mjaladi wa 6, ndo alif ndio ikuta. Kwa hiyo unaangalia alif hii hapa, unaanza kutafuta alif ba iko wapi? Alif mpaka utamkuta huyu hapa Abubakar. Kwa hiyo Abubakar ni nani sasa? Utakuta jina mzazi wake, alikosomea, alikwenda wapi, alikwenda. Mwisho tunapa hadha rajulun dhaif. Unajua ha, unafuatia wale wengine, utakuta wale wengine wote sahihi, lakini hadha rajulun dhaif. Kwa hiyo chini utakuta wadhaafahu Sheikh Al-Albani. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani ameidhoofisha hii hadithi. Kaidhoofisha vipi? Wewe tayari ushajua kwamba ameidhoofisha kwa sababu kuna Abubakari pale mwanzo amemtaja Imam Bukhari kule kwenye tarehe kwamba hadha rajulun dhaif. Shamaliza. Kwa hiyo na uwezo wa mwanafunzi kuweza kufanya takhriji ya hadithi pasina kutumia vitabu vya sahihi au dhaifu. Unaweza kaika tu hadithi, na hiyo walimu wanatumia kwamba nakuleteni hadithi, akachukua hadithi kama 10 hivi akazileta hapa, jamani, haya wewe chukua moja, wewe mbili, wewe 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 wewe, naomba mfanye takhriji za hadithi. Kwa hiyo huyu ataileta hadithi, analetea bahthi yake, kwa mimi napitia pale kweli, chini niambie hadha hadithun dhaif, mwingine hadha hadith sahihun. Limadha? Lianna ruwat kullahum thiqat, sababu wale wapokezi wote ni mafiqat. Kwa sina kesi na yeye. Huyu mwingine namwambia hadha hadith dhaif, man dha'afahu? Ana dha'aftuhu. Lesh? Lianna fulani bin fulani huwa dhaif. Mashaallah. Kwa hiyo tayari unaweza kuinua mguu mmoja mmoja. Kwa hiyo naona dhofisha sasa, kama alivyosema Bukhari kwenye tarehe, mimi naidhofisha hadithi sahihi, lakini ukasema tu hadithi dhaifu, ameitaja Sheikh Al-Albani kule kwenye silsila ya hadithi dhaifu. Wewe mwanafunzi jitahidi kukata hatua. Swali lingine.
Kuna masala ambayo uliyagusia hapo katika mkusanyiko wa kufanya bahthi, yani pale unakuwa unakuta unapitia masala katika ule mfumo wa mkarana, si ndio? Unapata masala mapito mbalimbali ya ulama ambao wamezungumzia, lakini sasa katika kuja kufikisha unakuwa haufikishi kwa sura hiyo, unafikisha katika sura ambayo yani unachagua msimamo mmoja au mtazamo mmoja katika ile mitazamo yote ambayo ulioipitia, ndio unaikazia kwa walengwa wako katika kuwalingania. Hiyo inakuwa vipi?
Na hii inatokea hata kwa ulama kibar, imetokea mfano Imam Bukhari au al-Imam Ibn Majah pia kwenye kitabu chake Sunan Ibn Majah, yani unakuta wanaita fiqhul mas'ala, yani alim yale fiqhul mas'ala anamii kwake yeye. Mathalan amkuletea Kauli ambayo anasema Mtume sama alikunywa maji alikuwa amesimama mathalan tu. Mwingine anasema kuna kauli ambazo zimekuja Mtume sama alikunywa maji alikuwa amekaa. Analeta kauli za huku, kauli za huku. Lakini utamjua kwamba Imam Bukhari ameathirika na msimamo, amemili upande fulani kwenye ule mlango wake pale. Utakuta bab shurbi jalisa. Unafahamiana eh? Mfano tu hapo kwamba mlango unaozungumzia kunywa maji aliyakuwa kukaa, afu anakuletea masala haya masala haya. Wewe kichwani mwako unajua Imam Bukhari msimamo wake ni upi? Ha? Yaani amekuwekea mlango kwamba mlango unakuja unazungumzia kunywa maji hali ya kuwa hali ya kukaa, alafu chini nakuletea masala ya mukarana, nakuletea kauli hizi hapa, nakuletea kauli hizi hapa, nakuletea kauli hizi hapa, nakuletea kauli hizi hapa, afu akaacha kaondoka zake. Sasa wewe jua hapa alim amemili katika fikul masala yani amevutwa na fikul masala, kwamba msimamo wake yeye anaona kwamba mtu akinywa maji alikuwa amekaa ndio sahihi kwangu mimi, lakini akwambii, yani kuchambulia na kauli hizi kauli hizi kauli hizi, afu anaondoka. Lakini ukichungulia ule mlango pale juu utajua fikul masala shekhe amemvuta. Kwa hiyo msimamo Imam Bukhari yeye kunywa maji alikuwa amekaa, ndio kuja mpata wapi? Mwambie angalia fikul masala, nimeangalia hapa mlango huu hapa. Kwa hiyo unamvuta mlango kumili kule ambako yeye, japokuwa wewe unasoma mlango ule, inawezekana ukaenda kinyume na hali. Kuna hapana, mimi sioni kunywa maji alikuwa amesema ni sahihi. Kwa hiyo napingana naye Imam Bukhari kupitia mlango wake. Hii kwa alim sio nini? Sio kosa, kwa sababu imemvuta fikul masala. Umeona vizuri? Nishia hapo sasa, خلاص.
Nilikuwa naomba nitajie fani ambazo zinapatikana huko Saudia ukienda kusoma.
Zote. Nikisema Saudia zote. Yaani kile ambacho nafikiria kwenda kusomea iko na nini? Ukienda kusomea mfano huku sina sema lugha. Lugha ina michepuo mingi. Kuna mtu anasomea balagha tu, kuna mtu anasomea nahau tu. Kuna mtu anasomea, mfano sisi sote sisi. Mimi mtu wa dawa. Mwingine anasomea thakafa dawa. Mwingine anasomea si kitu gani dawa. Mwingine anasomea, lakini mimi niko kwenye dawa, mchepuo tafsiri na hadithi basi. Kwa hiyo nitaingia kwenye nahau kidogo, nitafundisha tu kidogo, kwingine kuna pigo msasa kidogo chap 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 na gusa gusisha tu, lakini nikiletwa kwenye masala yangu na pale jamia ukienda unaweza ukashangaa. Unaweza kukaa na mtu hapa amevaa kaptula, mwingine ana rasta zake zimetokea kwenye kofia humo, ana rasta kama rasta unajua wewe. Mwingine ukuta amevaa koti kama daktari. Kwa hiyo kama hivyo wanasoma yodo. Hivyo hivyo, sio kama kuna darasa moja kama hili sio yote tafsiri, iko hivi. Kwamba ni mchanganyiko. Sasa wewe mtakutana kwenye kipindi kimoja tu, unaweza kukaa hapa pembeni askari. Hapa kuna kocha. Yeye yuko mipira kule, uko naye darasani. Mwingine pale anasomea sio kitu gani sio, hata mjuani. Utajua kwenye mavazi. Tunaingia darasani vilasa vinatokea, unajua huyu mtu wa mipira huyo. Mnakutana kwenye akida. Wao misimamo yao wao somea chochote kile. Lakini kwenye akida, kwenye fiki kuna masomo msingi yale lazima usome. Kwa hiyo masala ya akida huku mtakutana kutana huko. Hata mimi mtu mwingine tu wa fiki naweza kukutana naye kwenye somo fulani. Lakini kwenye yale masomo ambayo ni mimi sana inabidi nizamishwe yale ndio utakutana na watu wako tu. Na ukiingia hapo utajua hapa niko na wenzangu wa tafsiri. Ukiingia unajua hapa kweli watu wa hadithi, watu kweli wako wametulizana, unajua hapa sasa watu wa hadithi. Na wakati mwingine wao darasani, tunapoingia darasani wakiona mnavutana sana mwalimu, maana mwalimu pia inawezekana ni mwalimu wa kawaida tu, anafundisha masomo mengine huko naye anakufundisha wa tafsiri. Akiona mnavutana sana, wewe unasoma takhasus gani? Mimi hadithi. Ikhwan wa naarifukum خلاص. Tunajua ni vizuri sana, ni wabishi watu kama nyinyi wabishi, haina shida. Tuendelee jamani, wasoma kitabu. Watu wa hadithi hao. Wanajulikana. Tuendelee. So mtaanza na hadithi ni dhaifu na ya akhi خلاص. Tuendelee mbele. Hiyo hadithi hiyo. Wewe unasomea nini? Hadithi. Jamani tuendelee ndugu zangu. Tumwache bwana. Inatokea wakati mwingine. Kwa hiyo jamii kila kinachojua kichwani mwako watu wanasoma. Lakini pia kwa michepuo tofauti tofauti. Usiseme tu lugha, lugha sehemu gani? Lugha balagha, kuna lugha nahau, kuna lugha mtu kwenye sarfu, kuna lugha tafsiri, tafsiri ipi? Tafsiri hii, tafsiri.
Ni mwanzo nilikuwa najiuliza hivi nikienda jamii nitasoma nini na nitaenda kusoma nini? Mbona sijui. Ukienda pale unajua kumbe mimi sijui. Kwa kile kitengo ambacho unapelekwa. Utakutana na watu wa kule. Wakati mwingine pia unaweza kuingia kwenye mchepuo fulani, maji yakawa ya shingo ukakimbia. Kila ukipelekwa mbele uoni. Kila ukienda mbele huku mimi siwezi, huku nimejichanganya. Mtu anaenda kuomba kwa jamani, mimi ninahama. Bwana tafsiri nimeshindwa. Kwa hadithi nimeshindwa. Kwa hiyo nataka kwenda wapi? Kwenda kwenye sheria. Haya, mlango ule pale. Nenda kajisajili kule. Kwa mtu anaondoka. Mwingine ameenda kwenye sheria hawezi, anahama, anaenda kwenye lugha safari. Mwingine ameenda kwenye lugha ameshindwa, anahamia kwenye ukocha. Mwingine hivyo. Unaenda pale shangaa likizo inakuja, mtu ana gitaa lake. Bwana vipi, utashangaa jamii lakini. Na kuto swali kawaida. Kuna bwana mmoja nakumbuka tulikuwa nakaa naye. Yeye kuswali aswali. Yuko kwenye lugha. Aswali kabisa, kuswali kwa swali. Anakukumbusha bwana, adhana zako na swali. Jina moja Burundi. Kwa hiyo unaenda unarudi pale, yeye yuko na Facebook yake amekaa bwana, mbona uswali? Kuswali ndio swali utaweza kila siku uswali. Ndio haya bwana. Yuko Maka. Kwa hiyo utamuuliza unasomea nini? Mwisho wa siku unasomea nini? Nipo kwenye lugha huko. Sawa. Kheri inshallah.